Wanakuambia kuzaa tuzae, lakini ukisikia mtu anasema kuzaa tuzae, lakini ujue kashapigwa tukio na mtoto wake. Sasa kuna hili tukio nimetoka kusoma hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa Nandy. Hili tukio kapigwa na binti yake bana. Watoto bana, watoto ni malaika bana, watoto hawana baya bana, watoto ni malaika. Huyu Kenaya Billnass yeye bana ameharibu simu ya mama yake iPhone 15 kwa kuibonda bonda na kusababisha uharibifu sehemu ya kioo. Ni iPhone 15 toleo jipya kabisa la simu hizi za iPhone au Apple ambazo ni ghali kweli kweli. Kwa hapa Tanzania ni chache sana, ambazo sasa hivi zinapatikana kwa milioni 2 hadi milioni 4. Unajua zile. Sasa Nandy ameshare na sisi taarifa hii kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameshare video ya mwanaye wakati akizungumza naye baada ya kukuta ameibonda bonda simu. Sasa ndo anamwambiaje? Wewe, imekuwaje unabonda bonda simu hivi? Nandy alivyoposti hii video ameandika, amemtagi mume wake Billnass akasema, baba naye akaniharibia siku huku, we are sorry. Imagine simu haina hata siku 2 jamani, watoto hawa hapana. Sasa Billnass amecomment akaandika, ulivyomkuta anaburuza ukawa unamtazama kama movie. Ameuliza swali hapo kama baba wa familia. Hebu itazame video hii ya Naya na Nandy wakiwa wanazungumza bana. Naya yuko zake busy kama sio yeye alofanya hilo tukio. Hebu itazame hii video alafu comment yako iache hapo kwenye comment section. Alafu pia nataka uniambie kitu gani mtoto amewahi kukufanyia mpaka ukasema da, ni vile tu wewe ni mtoto, ila ungekuwa mtu mzima ningekutandika sana leo. Niambie ni tukio gani ushawahi pigwa. Nandy nafikiri kama anayo mengine hajawahi share, ila hili ni kiboko mzee wangu, ni kiboko. Hey! Tazama video hii hapa alafu acha comment yako.
Naya, Naya, kwa nini umevunja simu? Na umevunja iPhone 15? Nitamwambia nini babako mimi jamani? Kwa nini umebonda bonda simu ndugu yangu? Naya. Jamani, hiyo nimeamua ni jamani, hebu imagine huyu mtoto hii simu nimemkuta anaiendesha kama gari, anaiburuza chini na kuibonda. iPhone 15. Unapiga kelele. Ha ha ha, utamueleza Nengatronic. Jamani, simu imevunjwa. Da, see.